Gikomba hoye! Gikomba hoye! Hamjambo? Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Gikomba, hamjambo? Basi mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa sababu mumenikaribisha hapa Gikomba. Mimi nimekuja hapa kuona hii kazi inaendelea hapa. Sawa sawa. Na nimekuja hapa kwa sababu viongozi wenu wa hapa soko hii ya Gikomba walikuja wakaniuliza mambo matatu ya muhimu, si ndio? Ya kwanza, viongozi wenu wa hapa wakiongozwa na huyu Paul Onyimba na Bwana Samson Wanjohi walinitembelea wakaniambia ya kwamba wafanyibiashara wa Gikomba wako na mambo ambayo wanataka itatuliwe, si ndio? Jambo la kwanza, walinieleza ya kwamba mahali mnafanya biashara, sehemu hii ya chini imeingiliwa na sewage. Hapa biashara haifanyiki kwa jinsi vile inatakikana, si ndio? Na mkasema ya kwamba mnataka hii soko ikamilishwe, na sio kukamilishwa peke yake, pia ifanyiwe partitions, ndio wale wanakuja pale, kila mmoja wenu awe na mahali pazuri pa kufanya biashara. Ni kweli ama si kweli? Sasa nimekuja hapa kuwajibu. Mimi niko na mambo manne ya muhimu ya kuambia wafanyabiashara wa Gikomba. Sawa sawa. Ya kwanza ni kukamilisha hii soko. Nimekuja hapa kuangalia officers wangu wa Wizara ya Public Works na Housing. Tutakuja kumaliza hii soko yenu. Munipatie miezi miwili peke yake, hii soko itakuwa imekamilika. Na nitakamilisha hii soko na nifanye partitions ya soko yenu. Gikomba hoye! Na nikikamilisha hii soko, mimi nataka mjue hivi. Vijana ngojea kidogo. Vijana ngojea. Nikikamilisha hii soko, hakuna wafanyabiashara kutoka mahali ingine wataingia hapa ndani. Ni wafanyabiashara wa Gikomba hapa. Wale waliotoka hapa ndio tupate nafasi ya kujenga soko, ndio watakuwa wa kwanza kupatiwa nafasi ndani ya soko hii, na tunawajua majina yao. Wale wengine ambao wataungana na wao, na nimeongea na kamati. Kamati wako hapa, Bwana Nyimba yuko hapa, Wanjohi yuko na huyo muungwana yuko. Tumekubaliana nyinyi kama wafanyabiashara wa hapa, sehemu hii ambayo imebakia, hawa viongozi wenu waliniambia nitafute pesa nikuje nijenge soko ambayo itatoshana na wafanyabiashara 15,000. Sikizeni bwana, watu wa Gikomba hoye, nataka munisikize kwa makini, sawa sawa, kwa sababu tuko na wafanyabiashara hapa ndani wanafanya biashara juu ya sewage. Kuna wengine wako barabarani kule kote hawana mahali ya kufanyia biashara. Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni, mimi nitakuja kuwajengea soko hapa, na tayari nimeambia officers wangu wachore hiyo soko. Tunawapatia shilingi bilioni 4 ya kujenga soko mara 10 kama hii iko hapa, 10 times. Nyinyi mnanielewa? Mara 10 ya hii soko iko hapa, tunakuja kuwajengea hapa, na mimi nataka niwahakikishie hakuna mtu atalazimishwa. Tutaketi chini, tutakubaliana na nyinyi, na nikikamilisha hiyo soko, nyinyi mtaendesha biashara yenu hapa. Gikomba hoye! Gikomba hoye! Sikizeni, hii soko ya Gikomba sio soko ya Nairobi. Hii soko ya Gikomba ni soko ya Kenya mzima. This is a national market. Kwa Kwa sababu wafanyabiashara kutoka Kisumu, Eldoret, Nakuru, Nyeri, sehemu zote wanakuja kununua mali hapa, wanaenda kuuza kwa zile masoko zetu zingine. Kwa hivyo we must pay attention to Gikomba market because it is a national market serving a national traders network around Kenya. Gikomba hoye! Munasema nikuje niwajengee soko hapa, nianze niteremushe chini ghorofa 2, alafu nipandishe juu ghorofa 7, iwe national market, soko ya kimataifa, soko yenu. Nyinyi mko tayari? Hebu nione wale wanaosema wako tayari, wako tayari, wako tayari. Basi jambo la tatu ambayo niliambiwa na hawa viongozi wenu, na mimi nataka nishukuru viongozi wa Nairobi. Mjumbe wenu hapa alikuweko Bwana Yusuf, gavana wenu alikuweko Bwana Sakaja, mama county alikuweko, na viongozi wale wengine wote walikuwa hapa, na tumekubaliana hivi, hapa nyuma yetu tuko na hospitali, si ni kweli? Hapa nyuma tuko na hospitali. Hiyo hospitali mumesema tukamilishe, tuweke equipment na tulete madaktari, ndio msiende safari ya mbali kutafuta mambo ya matibabu. Tumekubaliana? So wacha mimi niwatangazie, nimeshawatafutia pesa ya kukamilisha hospitali yenu, ya kuleta equipment. Tarehe 1 mwezi wa 3 hiyo hospitali yenu itakuwa inafanya kazi hapa hapa Gikomba. Mnanisikia watu wa Gikomba? Mnanielewa? Mnanishika? Nimesema tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Hapa hospitali yenu itakuwa inafanya kazi na SHA itakuwa inafanya kazi hapo. Mtaenda mutibiwe bila ya kuitishwa pesa yoyote, bora umejiandikisha kwa SHA. Tumekubaliana? Jambo la nne, tulikubaliana na hawa viongozi wenu ya kwamba wakati tunatengeneza hii soko yenu, pia tuhakikishe ya kwamba ile program yetu ya kusafisha mto wa Nairobi pia tunahakikisha ya kwamba haijasumbua wafanyabiashara ya soko hii. Tutahakikisha kwamba tutarekebisha Nairobi River na vile vile wafanyabiashara watapata nafasi ya kufanya biashara yao. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sikizeni wana Nairobi. Hii Nairobi haiwezi kubadilika kwa maneno ama kwa vitimbi ama kwa sarakasi ama kwa porojo. Nairobi hii tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Mnanielewa? Hapa hapa Nairobi, hapa mkitazama pale, tuko na affordable housing ya watu wa Nairobi. Hapa nyuma tuko na affordable housing ya Starehe. Kule Mukuru tunajenga manyumba zaidi. Nairobi County peke yake tunajenga nyumba 123,000. Tumeweka pesa ya serikali bilioni 200 kujenga affordable housing ili wananchi wa Nairobi tuwatoe kwenye ile vitongoji duni, tuondoe wananchi wetu kutoka slums, watu waishi kwa manyumba, walipe na hiyo nyumba ikuwe nyumba yao. Gikomba hoye! Muko tayari? Muko tayari? Sikiza wewe mtu ya Gikomba, ile nyumba unalipa shilingi 3,000, ile ya mabati yenye hakuna choo, yenye hakuna maji, yenye barabara hakuna, yenye stima hakuna. Sasa nitakupatia nyumba ambayo utalipa 3,000, iko na stima, iko na maji, iko na choo, iko na barabara, na hiyo nyumba itakuwa nyumba yako.
Nyinyi mnanielewa Kanairo? Nyinyi mnanielewa? Na nikisema hivyo sio porojo, sio mzaha. Mumeona hiyo kazi imeanza kwa kasi. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, ile kazi tunafanya Nairobi hii ni kwa sababu tumekubaliana hatuwezi kubadilisha Kenya kama hatuwezi kubadilisha Nairobi. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwahakikishie, we will sort out maneno ya hii Nairobi. Hawa wafanyabiashara walikuja wakanieleza iko takataka hapa imejaa. Kila mahali Nairobi takataka imejaa. Mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi msikize vizuri. Mimi nimeamua ya kwamba maneno ya takataka na kusafisha Nairobi na kuondoa takataka haitakuwa kazi ya kaunti peke yake. Mimi nitachukua jukumu kama national government, nisaidie county government na nisaidiane na wananchi wa Nairobi. Tuondoe takataka, tusafishe Nairobi, Nairobi iwe the famous city in the sun. Watu wa Nairobi mko tayari my friends? Na nikisema hivyo, mimi nataka niulize wana Nairobi wote, the cleanup of Nairobi City is going to be a whole of Nairobi engagement. It is going to be the citizens of the city of Nairobi, the county government and the national government. Na nimesema pesa ya kusafisha Nairobi, mimi nitatoa pesa nusu, county government itoe pesa nusu, tuweke kampuni ya kusafisha Nairobi mpaka Nairobi ikae chonjo vile tulikubaliana. Nairobi hoye! Sikizeni bwana, kazi ya kuokota takataka ni kazi ya county, lakini kwa sababu hii ni capital city ya Kenya, mimi siwezi kuruhusu Nairobi City iwe chafu tukiwa na national government hapa. This is the seat of government, this is the capital city of Kenya, and it is our collective responsibility to clean up the city of Nairobi. And I am asking residents of the city, the county government, the national government to be partners in cleaning up the city of Nairobi. Na hiyo kazi itaanza tarehe 1 mwezi wa 4, na mtaona tofauti ile itatokea Nairobi hii. Nairobi hoye! Nairobi hoye! This city itawacha kuwa the city in the sewage, itawacha kuwa the city in the garbage, itakuwa city na capital city ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu ambayo lazima nifanye hapa Nairobi. Nyinyi mnajua nikiongea na nyinyi tuko na vijana 45,000 wanafanya Nairobi River, kusafisha river yetu ya Nairobi. Tulisema tutasafisha hiyo mto wa Nairobi, tutajenga maduka, tutajenga mashule, tutajenga manyumba ya wananchi kuishi, ile inaitwa social housing, na hiyo kazi inaendelea. Mimi nitakuja hapa next week nifanye inspection, kwa sababu ile tarehe nilikubaliana na watu wa Nairobi, tarehe 15 Januari, mimi nitarudi hapa ikiwa hiyo kazi ya kusafisha Nairobi River ikiwa imekamilika. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Nimekubaliana na county government na hawa MCAs wetu ya kwamba tunaweka barabara mpya kilomita 100 hapa Nairobi. Munaona ile kazi inaendelea hapo Valley Road, munaona kazi inaendelea Ngong Road, munaona kazi inaendelea sehemu tofauti tofauti ya Nairobi. Nimesema ya kwamba Nairobi hii hatutaki barabara ya matope na barabara ya vumbi. Hii Nairobi lazima tuitengeneze iwe city. Nyinyi mnanielewa? Na nimekubaliana na hawa MCAs, nimeambia kila MCA anipatie barabara katika ward yake, tutengeneze hiyo barabara, watu wa Nairobi waishi sawa sawa. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Ya tatu, nimekubaliana na hawa MCAs na county government ya kwamba pia tutawakisha mataa. Mataa nyingi imezimika hapa Nairobi, na kwa sababu hiyo sehemu nyingi iko hatari ya viongozi ama wananchi Wafanyabiashara na residents ya city. We are going to light up the city of Nairobi and we have a plan on how we are going to do it. Kwa sababu vile tunataka kubadilisha Kenya, ndio lazima tuanze na kubadilisha Nairobi hii. If Nairobi does not change, Kenya will not change. This is the face of our country. This is the capital city of Kenya. And that is why I have taken up the responsibility. Even after we have done everything else, we must sort out the city of Nairobi. Ile safari ya kutoa Kenya third world kupeleka first world haiwezi kukamilika kabla hatujasafisha Nairobi, kuweka mataa Nairobi, kuweka barabara Nairobi na kuondoa takataka Nairobi. Nairobi hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nairobi mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nauliza nyinyi wana Nairobi, muko tayari tushirikiane? Tubadilishe Nairobi, tujenge manyumba, muishi kwa hiyo manyumba, tujenge masoko, tubadilishe Gikomba, tuondoe takataka, tuwakishe mataa, tujenge barabara, Nairobi ibadilike. Hebu nione wanasema tubadilishe Nairobi kwa pamoja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Nairobi mnasemaje? Ati watu wa Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje?